Wanafunzi washauriwa kuzingatia nidhamu na kuepukana na makundi hatarishi. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa Saferworld Organization SWOT Manga Msalaba alipokuwa akizungumza katika mahafali ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Pamba iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza.
Kwa majina naitwa Manga Msalaba, ni mkurugenzi wa Saferworld Organization SWOT, taasisi inayojishughulisha na mambo ya human right, yani tunatetea haki za binadamu. Kwa hapo wahitimu shule wanakwenda kujiunga na makundi ya watoto walioshindikana huko mitaani. Watu wanavuta bangi, wanavuta madawa ya kulevya, wanaingia kwenye ubakaji. Hayo yote hayo niliyoyataja kwa ujumla wake ni makosa ya jinai ambayo mwananchi, mtu yeyote haruhusiwi kufanya makosa kama yale, maana anaweza hata kufikishwa kwenye vyombo vya dola vya serikali akashtakiwa, hata pengine akafungwa. Kwa hiyo wajilinde kwa wakati huu, wakati wanasubiri matokeo na baadaye kujiunga na masomo mengine.
Nao baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita wamesema watazingatia yale ambayo wameshauriwa.
Jina anaitwa Christina John Emmanuel. Nawaambia wanafunzi wenzangu wawe waadilifu, wawasikilize walimu, kwa maana ukiwasikiliza walimu na matokeo yako yatakuwa mazuri, lakini usipowasikiliza walimu matokeo yako yatakuwa mazuri.
Kwa majina yangu naitwa Kulwa James Lusana. Kwanza kama mwanafunzi unavyotoka hapa shuleni, sio kwamba wanafunzi wako ndio umeisha. Na kitu cha kwanza kabisa muhimu, unatakiwa mtangulize Mungu kwa kila jambo. Kila jambo ambalo unaenda kulifanya, ambapo tunatoka hapa, lazima umshirikishe Mungu. Kwa maana Mungu ndiye anayejua sisi tumetokea hapa na tunapofika mtaani tutaanza na njia ipi. Japokuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo sisi kama vijana tunazipitia. Changamoto ya kwanza labda kushawishiwa na vijana wengine ambao wameshajiengage kwenye masuala ya uvutaji.
Deus Toga ni kaimu afisa elimu sekondari jiji la Mwanza aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, amewasisitiza wahitimu hao kuzingatia nidhamu.
Ndoto ya kuwa mwanasheria, ndoto ya kuwa nani, utaifikia. Nidhamu kwa kila jambo unalolifanya ni kitu cha muhimu sana. Hata nidhamu kwenye chakula, nidhamu ya kuongea, nidhamu ya kuongea na wazazi, nidhamu ya kuchagua kozi ya kusoma, kila kitu ni nidhamu. Yaani kila kitu unachokiona kwenye dunia hii kinaongozwa na nidhamu, ili muhakikishe kwamba watoto wenu wanafikia malengo. Malengo yao sasa yamefikiwa leo, na sisi kama halmashauri pamoja na shule tunatambua kwamba tumewaandaa vizuri. Hawa wanafunzi ni miongoni mwa wanafunzi wetu wa shule 15 ambao wanajiandaa kwa ajili ya mtihani utakaoanza tarehe 4 mwezi wa 5 2026.
Wanafunzi wa kidato cha sita wanatarajia kuanza mitihani yao hivi karibuni mwezi Mei 2026 mwaka huu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.